Asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Tuendelee kwenye somo letu la ushindi dhidi ya maradhi, na leo hebu tuangalie hivi vyanzo kwa kina. Tulisema chanzo cha kwanza ni dhambi. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 2 hadi wa 6 tunamwona Yesu analetewa mtu ambaye amepooza, anashushwa mbele yake. Badala ya Yesu kuangalia ni kiumbe gani huyu ambaye ameingia, ni fangasi au ni bakteria wamezidi kwenye damu kiasi cha kumfanya huyu mtu apooze namna hii, anamwambia jipe moyo mwanangu, umefunguliwa, umesamehewa dhambi zako. Ndo tukasema kwamba dhambi imekuwa chanzo mama cha watu wengi kuingia katika magonjwa, kuingia katika udhaifu, kuingia katika hali ambayo sio nzuri kiafya. Na hii Yesu alikuja kupambana nayo. Na tumesema pia shetani yuko nyuma ya dhambi. Yaani dhambi na shetani ni watu ambao wanaenda njia moja. Na ndio maana popote ambapo dhambi ipo, magonjwa hayaishi na hayawezi kuisha. Dhambi iondoke, magonjwa yaondoke. Dhambi ikiwepo, magonjwa hayatakoma. Lakini hawa watu waliokuwa wamempeleka, walimpeleka kwa Yesu kama mtu aliyepooza. Walimpeleka kama mtu mwenye ugonjwa tu wowote wa mwili, kama ugonjwa mwingine, kama ambavyo wangepeleka mtu mwenye malaria, ndivyo ambavyo walimpeleka huyu kama aliyepooza. Lakini mwisho wa siku Yesu anasema umesamehewa dhambi zako. Anaangaika na chanzo nyuma ya kule kupooza kwake. Ina maana kama Yesu asingeona hiki chanzo, angeweza akasema hii kesi siwezi, hii kesi ipelekwe hospitali, hii kesi ipelekwe mahali fulani. Lakini kwa sababu moja ya kitu kilichomleta Yesu ni dhambi, lakini pia ni kuponya maradhi, ni kuponya magonjwa. Ndiyo maana alimwambia kile chanzo kilichokufanya ukawa kwenye hali ya kupooza, hata huwezi mwenyewe kutembea, umesamehewa. Na hapa tunajifunza kwamba Yesu anapompokea mdhambi ni tofauti na sisi wanadamu tunavyoweza kumpokea. Yesu anampokea, anamwambia jipe moyo mwanangu, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwanangu. Hamwambii wewe mtenda dhambi. Anamwambia mwanangu, kile ulichofanya ndio kimekufanya ukafika mahali hapa. Jipe moyo, umesamehewa dhambi zako. So ina maana kama angekuwa ameenda hospitali, wangesema yule ambaye ana tatizo fulani, yule ambaye ana diagnosis fulani, au ana scoliosis au ana nini, wanakutaja kwa ugonjwa wako. Lakini ni tofauti na Yesu. Yesu alipomwona alimtaja kama mwana wa Mungu ambaye kutokana na dhambi amepata ugonjwa fulani. Chanzo cha pili tulisema ni uonevu wa Ibilisi. Tumeona kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, neno la Mungu linasema mwizi ambaye ni Ibilisi, mwizi haji ila aibe, achinje na aharibu. Hiyo ni pati ya kwanza. Ina maana yake shetani eneo lolote analojihudhurisha, hajihudhurishi kwa mema, hajihudhurishi ili kuponya watu, hajihudhurishi ili kuleta chochote ambacho ni kizuri. Anajihudhurisha ili aibe. Kwanza anachoiba kwa watu ni afya. Mtu akiwa hana afya hawezi kufanya chochote kile. Hata uzalishaji ambao unaendelea siku baada ya siku hauwezekaniki kama mtu hana afya. Na manake shetani anakaa kuiba kile ambacho kinaweza kikazuia hata uzalishaji, kinaweza kikazuia hata ukuaji wa uchumi tu wa kawaida. Kwa hiyo yeye Biblia inasema haji ila akija ni ili aibe, achinje na aharibu. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawa amekaa kwenye magonjwa, anaona ni hali ya kawaida, hajagundua nyuma yake kwamba huyu ni shetani amekuja akaiba afya yangu. Kwa hiyo alitakiwa kujua kwamba ni mwizi ameiba, kwa hiyo mwizi rudisha. Unapaswa urudishe kile ulichokiiba. Anabaki akiangalia lile tatizo mbele bila kuangalia chanzo nyuma ya hili tatizo. Na ndio maana Yesu anajipambanua, Yesu anajifafanua kwenye ile andiko, anasema mimi sio kama huyo mwizi. Shetani yeye anakuja kuiba afya, ila mimi nalikuja ili wawe na uzima. Maana Yesu anajua kwamba mojawapo ya kitu ambacho kinaweza kikamsaidia mwanadamu kuzalisha na kuwa na matokeo sana ni yeye awe na uzima. Maana anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Huyo ni Yesu anajipambanua. Ndio maana kama mtu hajajua hiki chanzo ni uonevu wa Ibilisi, hawezi anaweza akaishia kukiweka tu hospitali, kumbe ni shetani nyuma ya hilo. Na tunaposema kwamba shetani anakuwa ni Chanzo cha uonevu wake. Anaweza kaonea watu kwa namna tofauti tofauti. Mwingine hamletei tu magonjwa kwa namna ya mwili, kwa sababu ili mtu awe mtu tunajua ana mwili, ana nafsi na ana roho. Kwa hiyo na tunajua uzima hauanzii kwenye mwili. Uzima unaanzia kwenye roho kisha unakuja kwenye mwili. Kwa hiyo akisha, kwa sababu naye ni kiumbe cha rohoni, akisha pambana au akishampiga mtu kwenye eneo la roho, ni dhahiri kwamba kwenye eneo la mwili kinachokuwa kimebaki ni udhihirisho kwamba kile ambacho kimefanyika rohoni ni hiki hapa. So ameshampiga mtu rohoni, kinachokuja kudhihirika kwenye mwili ni udhaifu. Kinachokuja kuonekana ni afya iliyoibiwa. Kinachokuja kuonekana ni afya ambayo imeharibiwa. Kwa hiyo maradhi pia yanaweza yakasababishwa kama uonevu. Ni shetani ana tabia ya kudai kwamba nadai kile ambacho niliwekeza au kile ambacho kiliwekwa agano kwangu. Kwa hiyo kwa nini nasema ni uonevu? Ni kitu ambacho hakikustahili kiwe juu ya mtu fulani, kiwe juu yako, lakini yeye anakiweka juu yako. Ilikuwa ni shida ya wazazi, ilikuwa ni shida ya watu waliofanya agano kwenye ukoo, waliofanya matambiko, waliofanya desturi ambazo zilikuwa kinyume na Mungu, wakafanya maagano na mizimu, wakafanya maagano na mila zao na miungu. Lakini unashangaa matokeo haya hasi, these effects zinakuja hadi kwa watu ambao hawakuwa wameshiriki. Ndio maana tunasema ni uonevu wa Ibilisi. Na ndio maana pia Yesu anasema alivyomfungua yule mama, alisema huyu mama amefungwa kwa miaka 18. Ina maana yake kama alikuwa na miaka 18 kwa wakati huo, ni kuanzia alivyozaliwa ameshafungwa na Ibilisi. Ndio ambavyo shetani anakuwa anaiba hata afya za watoto wetu. Watoto wanapozaliwa hawajawekwa wakfu kwa Mungu, shetani anaweza akapanda chochote kwao kwa sababu hawajawekwa upande wa Mungu. Yeye anaweza akapanda chochote kwao, na mmoja anachokipanda sio afya, anaiba afya. Kwa hiyo mtoto anaweza akawa anasumbuka na maradhi kuanzia akiwa mdogo. Watu wanaona ni jambo la kawaida, lakini kumbe halina ukawaida wowote. Ni shetani ameshakuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Chanzo cha tatu cha maradhi tunaona ni viumbe wasioonekana, na hawa labda tuwataje kama ni bakteria, kama ni virusi, kama ni fungus au kama ni parasite, kwamba ni wale minyoo. Of course minyoo wanaonekana, sio kama virusi. So hawa wana kikawaida kabisa wanaweza wakasababisha maradhi, na ndio maana mtu anayeshambuliwa na hawa viumbe akienda akipata dawa ambayo ipo kinyume, inafanya kazi kinyume nao, kwamba kama ni bakteria inakuwa kinyume na wale bakteria, inakuwa antibacteria, antibiotic kama ambavyo watu wengi wanazitaja kitabibu, wale wadudu wanaondoka. Sasa kama chanzo chake ni hicho, ina maana yake kuna namna ambayo tunaweza tukawaingilia hawa, na moja ya namna ambayo kuwaingilia ni kuhakikisha kwamba hawa wadudu hawaingii, na wakiingia wanakuta mwili ukiwa katika nguvu. Maradhi yanapoingia katika mwili wa binadamu, hawa wadudu au viumbe ambao ni hai, wanaonekana wasioonekana, ni kwamba wanaenda kushambulia seli nyeupe za mwili ambazo zina kazi kubwa ya kulinda mwili. Kwa hiyo wanapomshambulia mlinzi, Yesu alisema haiwezekani mtu kuteka nyumba ya mwenye nguvu isipokuwa kwanza amemfunga ule mwenye nguvu. Kwa hiyo hata hawa wadudu wanapoingia kwenye mwili wa binadamu, cha kwanza wanachoshambulia sio kwanza tishu, sio kwanza damu, wanaenda kutafuta seli walinzi ambazo ni seli nyeupe, ambao wakishazipambana nazo zile, wakishazipiga, mtu anachokija kukiona ni dalili au tunasema ni signs na symptoms ambazo zinamfanya kwamba ajue kwamba mwili wangu sasa haupo sawa, sasa hivi nina joto limezidi, sasa hivi nina maumivu, na anaanza kutafuta msaada. Katika kutafuta msaada kwenye hichi chanzo kuna mambo mawili. Kule nyuma nimesema shetani anaweza akafanya jambo ambalo lisilo la kawaida likaonekana la kawaida kabisa, kwamba virusi tunajua ni viumbe ambavyo hawaonekani, lakini anawaleta ili wewe ukishawaona maabara useme ugonjwa huu wa virusi ni sawa, ni wa kawaida, kumbe sio kawaida. Utajuaje kwamba hivi sio vya kawaida au hivi ni vya kawaida? Maana tumesema na vyenyewe ni chanzo cha magonjwa, na vyenyewe ni chanzo cha maradhi.
Kama hawa viumbe ndo chanzo cha maradhi, yani ni bakteria, yani ni viruses, yani ni fungus, yani ni parasites. Kama ni wao, utakapokunywa dawa ya hospitali kabisa, yani ukanywa antifungal ama uka-apply, wanaondoka na mtu anapona. Lakini kama ni uonevu wa ibilisi, utakapotumia havina matokeo yoyote, au anaweza ikawa matokeo ya kiwango cha chini tofauti na kilivyotarajiwa, kiasi kwamba unaambiwa ulikuwa unaumwa UTI, umekunywa dawa hizi, hizi zimegoma, sasa tukupeleke kwenye second line, tukupeleke kwenye iliyo kubwa kidogo. Kumbe ulikuwa kwenye hii kubwa kidogo, sasa tukupeleke kwenye kubwa zaidi, tukupeleke ambao tunaingiza moja kwa moja kwenye damu, tukupeleke kwenye dawa za sio tena za kumeza. Kwa hiyo anafanya kwamba uchukulie la kawaida, kumbe sio la kawaida tena. Hivi ndivyo ambavyo ana kazi ya kuharibu na kuchinja. Lakini tuone pia kwamba kwenye haya magonjwa kwamba ni yana manifest, they manifest by mostly fever and pain, kwamba mtu asipopata lile joto lililozidi joto la kawaida la binadamu au asipokuwa na maumivu, anachukulia ni hali ya kawaida. Linapokuja kwamba hizi dalili zimeonekana, anaanza kutafuta msaada. Niwapende watu ambao walikuwepo kwenye enzi za Yesu, kwa sababu hawa walikuwa wanaenda kutafuta msaada wa kiroho kabla ya msaada wa kimwili. Na msaada wa kiroho walikuwa wanaenda kwa Yesu. Tunaona kama huyu mama aliyekuwa anaumwa miaka 18 alienda kwa Yesu. Yule mkoma aliyekutwa pale Bethzatha pale kisimani alikuwa amekaa pale kwa miaka 38. Ina maana yake inawezekana katika nyakati hizo alikuwa anatafuta msaada kwenye mahospitali, anatafuta msaada kwa waganga, kwa wauguzi, waaguzi, huenda waaguzi ni wale wachawi, lakini hajawahi kutafuta msaada kwa Yesu. So mtu ili kudili vizuri na magonjwa, cha kwanza alitakiwa kujua kwamba Mungu hakuasisi magonjwa, na ili niweze ku counteract, ili niweze kushinda, kutembea kwenye ushindi dhidi ya magonjwa, cha kwanza nijijue mimi ni mtu wa rohoni, kwamba roho yangu ikiingiliwa ndivyo Mungu ndo mwili utakuja kudhihirika kwamba huu ni ugonjwa fulani. Kwa hiyo natafuta chanzo pale rohoni kwanza. Je, ni dhambi? Natibu dhambi kwa utakatifu. Je, ni uonevu wa ibilisi? Najua namna ya kudili na ibilisi, kwa sababu neno la Mungu liko wazi kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 inasema Yesu mwenyewe, yeye Yesu alizichukua dhambi zetu juu ya mwili wake akazigongomea katika mti, ili sisi tuwe wafu kwa habari ya dhambi na tuwe hai kwa mambo ya haki. Alafu namalizia kwa kupigwa kwake, kwa ile gharama ambayo Yesu alishalipa, kwa kupigwa kwake ninyi mliponywa. Sio kitu ambacho tunakitarajia kwamba tutaenda kuponywa au tutaponywa. Sisi tulikwisha kuponywa. Kwa hiyo mtu anatakiwa atafute ukweli huu kwamba mimi nilishaponywa. Chochote ambacho kinakuja sasa hivi ni sio cha ukweli, ni fake. Kwa watu wengine wanasema hii ni fake, hii sio halali. Kwa hiyo ajue kabisa chanzo ni hiki cha kiroho na suluhu yake ni hii, kwamba ninaenda kutafuta suluhu kiroho kwanza. Ndio maana hata watu kabla ya kwenda hospitali huwa wanapitia kwa waganga fulani, wanapitia kwa hawa watu wa jadi ambao wana dawa za asili ili wawasaidie kwenye matatizo yao. Lakini zinapofeli wanagundua okay, hili linaweza lisio tatizo la kiroho, wanaenda hospitali sasa. Lakini watu wa roho, watu ambao wanakaa kwenye makanisa wenyewe wanaona ni ushamba kwamba ninaumwa malaria, kwa nini niende nikaanzie kanisani? Kwa nini kwanza nimwambie labda mchungaji aniombee? Kwa nini labda nimwambie mtumishi wa Mungu aniombee? Wanasahau kwamba kwenye kitabu cha Yakobo anasema mtu wa kwenu imekuwa hawezi na aombe. Ina maana pia anasema kama hawezi na maana anaumwa. That means kama aombe, amwombe Mungu, na sio tu kumwomba Mungu, kuna nafasi ya kuita wazee wa kanisa wamwombee, na kwa kuomba kwao wanakuwa wanamsaidia yeye. Kwa kuomba kwao ile hali ya kutokuweza, ile hali ya ugonjwa inaondoka. Kwa hiyo sio jambo la kishamba kwamba mimi naumwa nikaanzia kumwambia mzee wa kanisa, mimi naumwa nikaanzia kumwambia mtumishi wa Mungu kwamba hii hali sio sawa. Chanzo ni nini?
Chanzo labda nilitenda dhambi. Sisi tunakuwaga wa kweli mbele za Mungu na mbele za watumishi wa Mungu. Chanzo nilitenda dhambi, ndio maana nikapata uvamizi huu. Chanzo ni uonevu wa ibilisi, kwa sababu ninafahamu kwenye familia kuna historia ya hiki na hiki kimepewa kipaumbele na ambacho sio cha kiungu. Ni sawa kabisa kumwambia mtumishi wa Mungu, niombee juu ya hili jambo, na kwa kuomba kwake mtumishi wa Mungu ugonjwa unaweza ukamwacha mtu. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wa 14 kama sikosei. Kwenye hicho kitabu tunaona kwamba Samueli alipomkuta Daudi alimpaka mafuta. Lakini baada ya hapo tunaona kwamba neno la Mungu linasema kwamba roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamwingia Sauli, roho ya Bwana ikamwacha. Kwa hiyo kitakatifu kinapomwacha mtu, kigeni ambacho sio cha kiungu kinaweza kikamwingia. Lakini suluhu ilikuwa wapi? Suluhu ilikuwa pale ambapo Daudi alitafutwa. Tutafute, walimpa suluhu akamwambia tutafute mtu ambaye ana uwezo wa kupiga kinubi aje apige, na alipokuja akapiga kile kinubi, ile roho mbaya ikamwacha. So kwa nini hawakusema kwamba roho mbaya imekupata nenda hospitali? Hospitali zilikuwepo na zilikuwa zinafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo mojawapo ya njia ya kudeal na haya magonjwa ni kwanza kudeal nao kiroho, kuangalia chanzo chake kiroho ni kipi na suluhu yake kiroho ni ipi. Anaanzia kiroho, kumbe tatizo sio la kiroho. Ina maanake kama ni wadudu wamesababisha viumbe hai wasionekana, hawezi wakatoka unless aliweka yule mwizi. Kama ameweka yule mwizi itaonekana, atapona. Lakini kama hajaweka, ni natural cause. Huyu mtu akienda hospitali atapona. Kwa hiyo aende hospitali. Japo Yesu alipokuja hakusema limitation kwamba lazima iwe uonevu wa ibilisi, hizi za natural cause, yani za visababishi vya asili siwezi kutibu, hapana. Lakini nasema hivi kwamba mtu ambaye amekuja ana tatizo la ugonjwa fulani, ana maradhi fulani, alafu ameombewa na hajapona, hakuna chanzo chochote cha kiroho ambacho kinaonekana, hajatenda dhambi, hajaonewa na ibilisi, hajafanyaje, akienda hospitali, kama ni bakteria akipewa antibiotic anapona, kama ni virusi akipewa antivirus anapona, na kama ni parasite akipewa antiparasitic drugs anapona, dawa ambazo zinakuwa kinyume na wale wageni walioingia. Kitu kingine cha muhimu kujua ni kwamba haya magonjwa ya kiroho, haya magonjwa yanayoonekana kimwili yanaanzia rohoni. Nimesema hilo mwanzoni, na kwa kusema hivi inamaanisha kwamba sio vibaya kwamba utoke sehemu useme na kwenda hospitali ili kupata tiba fulani, lakini ulianzia wapi? Siku zote anza na Mungu. Siku zote mtangulize Mungu. Useme huko wakiniombea hakuna kinachofanyika, hakuna, siwezi kupona. Mtangulize Mungu kwanza, muamini Mungu kwamba Mungu anaweza kuniponya. Lakini kama chanzo chake ni dhambi, ni uonevu wa ibilisi. Lakini kama sio, chanzo chake ni cha asili, visababishi asilia. Kuna sehemu nilizembea nikala bila kunawa mikono. Kuna sehemu nilizembea nikaenda nikafanya ujinga au nikafanya chochote ambacho kasababisha nikaumwa. Unaweza ukatibiwa katika hospitali na ikawa ni sawa kabisa. Chanzo cha tatu cha maradhi, chanzo cha nne cha maradhi ni ajali. Ajali kabisa, hizi physical injuries. Sasa hivi kunakuwa kuna maongezeko ya ajali nyingi kwa sababu ya uendeshaji wa vyombo vya moto kwa namna ambayo sio sawa, sio nzuri. I mean reckless driving. Kwa hiyo kumekuwa na ajali nyingi. Tukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 10, tunaona Yesu anatoa mfano wa mtu mmoja ambaye alianguka kwenye mikono ya wanyang'anyi. Alipoanguka kwenye ile mikono ya wanyang'anyi, wakampiga, wakamtia jeraha, wakamwacha nusu kufa. Walivyomwacha nusu kufa, Biblia inaelezea alipita Mlawi akaondoka, akapita kuhani akaondoka, akapita huyu akaondoka. Lakini alikuja akatokea Msamaria mmoja ambaye alipopita akaona huyu amepata ajali na hivyo anahitaji msaada. Kwa hiyo kule kwa kupata ajali ni source, ni chanzo cha yeye kuwa hana uwezo, tuseme yuko weak, hana uwezo. Ina maana yake hakuweza kujisaidia kwa wakati ule, hakuweza kujisaidia chochote.
So huyu Msamaria alipokuja anamchukua. Kuna vitu vya muhimu sana hapa anabidi anatufundisha kwamba cha kwanza alimchukua akamwosha majeraha yake, alafu akampaka mafuta, that is ointment. Kama tunafahamu dawa zinaitwa ointment, dawa za mafuta au topical za kupaka. Nafikiri pia Yesu aliitengeneza kwenye Yohana sura ya 9 mstari wa 2. Hapana. Okay. Yesu alivyokuwa kwenye hii Yohana sura ya 9 kwamba alichukua mate akachanganya na udongo akatengeneza tope. Sasa tuseme kama alikuwa kama thick paste. Akatengeneza hiyo akampaka machoni, alafu akamwambia nenda ukanawe. Ile ni dawa kabisa ambayo Yesu alikuwa anatengeneza. It is so sad that you don't know it was a medication kabisa. It was having instructions. Ilikuwa ina matumizi kwamba na I am applying this, go and wash. Inawezekana ilikuwa ni ya kutumia once per day, lakini watu hawakunote that. So haya magonjwa yanaweza katibiwa na hizi dawa kabisa. Kusema kwamba hizi dawa zimetengenezwa haimaanishi ziko kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio maana watu wanakesha maabara wakizifanyia utafiti namna ya kuzitengeneza, jinsi ambavyo zinaweza zikawasaidia watu kwenye eneo la magonjwa. Kwa hiyo tunamuona, turudi kwa huyu Msamaria. Na turudi kwa huyu Msamaria. Huyu Msamaria alipokutana na mtu ambaye amepata ajali, cha kwanza aliosha vidonda vyake. Ina maana alitaka kuondoa wa viumbe wote ambao hawaonekani. Maana pale pameshatokea break ya ngozi, pameshatokea mpasuko wa ngozi yake, kwamba viumbe wasioonekana kama ni bakteria au virusi au ni vinaweza vikaingia na vikamsababishia shida. Lakini na alipomaliza kuosha alimpaka mafuta. Ndio nimesema hizi ni ointment, hizi ni dawa, ni topical drugs ambazo aliziapply. Akampaka hizo, akampaka na divai. It's not alcohol. Alimpaka, let's say, seme ni hizi medicines. Alimpaka hizo. Na baada ya hapo haikutosha, alimfunga majeraha kwamba hapa pame break, panatoa damu. Hatuwezi tukasema sasa ngoja tuombe pafunge. Hilo aliweza Yesu tu. Pale ambapo Petro alimkata Marko yule, alimkata sikio. Yesu alimwekea mkono, alimgusa akapona. Lakini kama ni kweli panatoa damu, huyo mtu inawezekana anaweza akapata shida, anaweza yuko kwenye risk ya kupoteza damu sana na hata kuingia kwenye kupata shock. Sasa alifunga yale majeraha, na kitu cha nne alichofanya, alimuingiza kwenye hoteli. Biblia ya Kiingereza inasema he sent the man to in an inn. Inn ni kama sehemu ya wageni, kwamba au tuseme basi kwa lugha rahisi kwamba alimuingiza sehemu ambapo angepatiwa uangalizi. Alimuingiza hospitali. Kwa hiyo Msamaria alikuwa na akili, ndio maana Yesu alimtolea mfano. Alimpeleka hospitali. Huwezi ukasema kwamba nimekutana na mtu amepata ajali alafu naanza kumfanyia maombi wakati anaendelea kuvuja damu. That is ignorance. Huo ni ujinga ambao umepitiliza. Yesu anasema hebu angalieni kati ya yule Mlawi, kati ya yule kuhani, kati ya yule Msamaria, ni nani ambaye ni jirani mwema kwa huyu mtu aliyeanguka kwenye mikono ya wanyang'anyi? Na watu wanasema ni yule Msamaria. Kwa sababu gani? Amefanya vitu kwa akili, amefanya vitu kwa ufasaha kwamba huyu amepata tatizo hili na namna ya kumsaidia ni hii. Kwa hiyo anavyompeleka kule, anatoa kwamba ahudumiwe kwenye yale maradhi yake mpaka ambayo amesababishwa na ajali, mpaka atakapopona. Na it was that way. Sasa what to say, chanzo kimoja ni ajali. Mtu anaweza kapata ajali yoyote, sio tu hiyo ya kupigwa mpaka awe nusu kufa, sio hiyo tu. Anaweza akapata ajali ya kuungua na moto, anaweza akapata ajali ya kupotelewa na kitu, anaweza akapata ajali vingine vinapelekea hadi mtu anapata maradhi, sio tena ya mwili, ya akili. Anaumia kiasi kwamba saikolojia yake inaumizwa, akili yake inaumizwa, hawezi kufanya kingine chochote. Na vyote hivyo kuna namna ya kuviingilia kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini umebarikiwa. Tumeongelea vyanzo vya maradhi na tumeona vyanzo vinne. Tumeona chanzo cha kwanza, kama dhambi, tumeona chanzo cha pili kama uonevu wa Ibilisi, tumeona chanzo cha tatu kama viumbe hai wasioonekana, na tumeona chanzo cha nne ajali. Naamini umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.